Takriban wanasiasa 15 wametangazwa kuchukua nafasi za uwaziri katika serikali ya William Ruto iwapo majina yao yataidhinishwa bungeni. Kennedy Mureithi anatupia jicho orodha yake William Ruto na kudukua majina ya wanasiasa ndani ya baraza jipya la mawaziri.
Kinara wa Amani National Congress Musalia Mudavadi ni miongoni mwa wanasiasa ambao wataongoza baraza la mawaziri katika serikali ya William Ruto, huku akivuna matunda ya kusimama kidete na Ruto licha ya changamoto alizokuwa akizipata. Mudavadi Januari mwaka huu aliwatema Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga na kujiunga na Ruto, akisisitiza alikuwa shari kumuunga mkono kuhakikisha ametoa uongozi. Mudavadi sasa atahudumu kama waziri mkuu katika serikali yake Ruto. Mbunge Aden Duale wa Garissa mjini sasa atalazimika kujiuzulu kama mbunge na kuidhinishwa na bunge hilo kuhudumu kama waziri wa ulinzi. Alice Wahome wa Kandara pia atajiuzulu na sasa kuuchukua wadhifa wa uwaziri wa maji. Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen pia atalazimika kujiuzulu na kuchukua wadhifa wa uwaziri wa miundo msingi. Wote hao wakiwa kiungo muhimu katika kampeni za Ruto za kutoa serikali. Wengine waliopata nafasi katika serikali yake Ruto ni aliyekuwa mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, aliyekuwa seneta wa Meru Mithika Linturi, aliyekuwa gavana wa Machakos Alfred Mutua, aliyekuwa gavana wa Kwale Salim Mvurya na aliyekuwa mwakilishi mwanamke wa Narok Soipan Tuya. Kadhalika, aliyekuwa mbunge wa Malindi Aisha Jumwa pia ametuzwa kwa kupewa uwaziri wa jinsia, huku aliyekuwa mwaniaji wa ugavana wa Kisii kwa tiketi ya UDA Ezekiel Machogu akipewa jukumu la kuongoza wizara ya elimu. Aliyekuwa mwandani wa Raila kabla ya kumtema Eliud Owalo anaingia katika baraza la mawaziri kusimamia wizara ya mawasiliano. Aliyekuwa mbunge wa Budalangi Ababu Namwamba atasitiriwa katika wizara ya michezo. Kennedy Mureithi, NTV.
Tukiwa bado katika